Na wale ambao walipeleka majukumu yangu wakapelekea watu wengine, alafu saa hizi wanasema ati mimi sijatekeleza. My friends, kuna msemo unaosema mbwa mwitu akitaka kula watoto wake anasema wananukia kama mbuzi, because they want to eat their own children. So I want to tell them, please let us respect ourselves. Bwana Kitendawili, wewe umekuja kwa serikali yetu, ukakuja ukavuruga serikali yetu, ukavuruga Big Four, ile mambo ya housing ikakwama, mambo ya universal health coverage ikakwama, mambo ya food security ikakwama, mambo ya manufacturing ikakwama, chama ya Jubilee ikasambaratika, ukatuletea mambo ya reggae. Hata hiyo reggae Mungu akasimamisha. Sasa wewe uko na uwezo gani ya kuniuliza any questions, my friend? Wewe mtu ambaye umekuja kutuletea hasara nyingi kwa hii serikali yetu. The people of Kenya have wasted 5 years because of the handshake manenos, because of the Kitendawili gentleman. Now you dare tell us that we need to resign. Who needs to go away between us and you, my friend?